Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na kualika tena karibu katika mada inayoendelea, mada ya uzoefu wa kujifunza, uzoefu wa mtoto unavyoweza kuathiri malezi yake au kumwelekeza mambo katika maisha yake ya kila siku. Karibu, endelea kuungana nami na mwisho nitakupa tu zawadi ya kukufundisha jinsi ya kumfundisha mtoto wako kufanya kazi. Ni mbinu gani utazitumia kumfundisha kufanya kazi ili aweze kuthamini kazi katika siku za usoni. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Bwana kwa sababu nasi na umedumu kuwa nasi katika vipindi vingine, na sasa tunakualika Bwana uwe nasi katika kipindi hiki tena. Mbariki mzazi, mbariki mlezi, mbariki yule kijana na binti ambaye yuko mbioni kuingia katika mahusiano ya ndoa na hatimaye aweze kumpatia mtoto aweze kumlea vyema. Bariki walimu wa mashuleni, walimu wa makanisani na walimu wote wa madrasa kule katika misikiti na huduma mbalimbali za kiroho zinazotolewa. Bwana, sote tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tunaomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina. Mpendwa, katika mada hii ya uzoefu wa mtoto unavyoweza kuathiri malezi yake au kujifunza, niligusia tu mwanzoni nilipokuwa nikiongelea mambo makubwa matano yanayoweza kuathiri kujifunza, lakini haya yanahusiana na uzoefu alionao mtoto. Sasa uzoefu huu katika kujifunza umegunduliwa na mtaalamu mmoja anayeitwa Gestalt. Gestalt ameandika nadharia zake katika ule mwaka 1920, na hizo Gestalt huyu ambaye ni mwanasaikolojia wa kujifunza ametoa nadharia hizi ambazo nitaziongea kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kunielewa vizuri, ambavyo mtoto anaweza kukuelewa zaidi unapotumia nadharia hizi za kujifunza zinazolenga katika uzoefu wa mtoto. Na kwa kufanya hivyo utafanikiwa sana sana sana. Kama nilivyokwisha kuongea katika mada iliyopita, jambo la kwanza, mtoto anajifunza kwa kufananisha. Ndio maana tunawasihi watu wazima na wazazi kwamba unapokuwa kielelezo ni rahisi kwa mtoto kukuelewa zaidi. Anajifunza kwa kufananisha. Kwa mfano, hapa nina mkasi huu hapa. Unapofundisha herufi X kwa mtoto ambaye hajawahi kusikia X tangu azaliwe, huwezi kuanza na kusema X. Unaanza na kwambia unaona nini mkononi mwangu. Mtoto ataona mkasi. Huu mkasi anao nyumbani, alishauona nyumbani kwao, anaufahamu. Na hivyo kwa kutumia picha ya mkasi utaondoa mawazo yake kutoka katika mkasi na utampeleka katika herufi X. Na jinsi ya kuweza kuiandika ataelewa kwa urahisi, maana anajua mkasi huo umeachama na unakatana una miti miwili ambayo imekata kona hivi. Kwa hiyo kutokea katika mkasi, huyu mtoto ataielewa herufi X kwa urahisi zaidi na ataiandika kwa kuikumbuka zaidi kwa sababu anafananisha. Hiyo kama haitoshi, nina picha nyingine hapa. Hiki ni kibuyu. Nadhani wengine hamjakiona miaka mingi kibuyu, lakini hapa studio leo nina kibuyu. Hiki kibuyu kinafanana na nini? Kwa sababu tu hiki kibuyu changu kina kichwa kidogo afu chini huku kipapapana, lakini hiki kibuyu changu kama hiki kichwa tu kingekaribiana ukubwa kidogo na huku chini, hiki kibuyu kinaendana endana na namba 8. Kwa hiyo mtoto ambaye anapata shida kuandika namba 8, basi ukianza na kibuyu chenye uwiano mzuri ambayo juu huku na huku chini panaendana endana, ni rahisi kwake kuifahamu namba 8 kwa urahisi kuliko ambavyo utasema andika 8. Atahangaika sana kuinyonga ile 8, arudishe, aende mbele, arudi. Lakini akiwa anafahamu picha ya kibuyu, unamuona anaweza tu hata akaandika 0 kwa juu na akaandika 0 nyingine kwa chini, akaviunganisha, namba 8 ikapatikana. Uzoefu huu wa kufananisha ni wa msingi sana hata katika malezi ya kawaida kule nyumbani. Mtoto anafananisha, anahusianisha na kuianisha kila kitu ambacho anakiona maishani ni shule. Kila kitu unachokifanya, wewe ni mzazi na mlezi, wewe ni mwalimu wakati wote. Ni mwalimu uingiapo, ni mwalimu utokapo. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 mpaka wa 9, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Musa alikuwa anawaelekeza wana wa Israeli, Mungu alimwelekeza Musa ili awaambie wana wa Israeli kwamba na maneno haya ninayokuamuru leo uwafundishe vijana wako watembeapo, waingiapo na watokapo. Kwa hiyo elimu ya kufundisha na kulea watoto ni elimu isiyokuwa na mwisho, ni elimu ambayo ilikuwa ni endelevu, ni elimu ambayo watoto wanajifunza wakati wote kwa kufananisha kila anachokiona, anavyoona, anavyokutazama usoni, anavyoona nywele zako, anavyoona macho yako, anavyoona mdomo wako unavyowegesha wakati unaongea.
mwa mtoto yuko darasani. Kwa hiyo kwa kufananisha, utaangalia katika picha ambayo kwenye skrini yako ya kufananisha ni pembe tatu zilizochorwa kama pembe tatu zilizochorwa katika mduara zikizunguka, zinazunguka kuonyesha ishara ya jua. Na hivyo mtoto ambaye anazifahamu hizi pembe tatu akiziona zilivyojipanga vile, kwanza anazifahamu pembe tatu hizo kwanza, lakini zilivyounganishwa zinaleta picha ya jua. Kwa hiyo kwa haraka tu ukimuuliza hii ni picha ya nini, atakwambia ni ya jua. Lakini kwa uhalisia sio jua, ni kwa sababu analifahamu jua kwanza kabla ya pembe tatu, maana ina miale ambayo ina ncha mwishoni na kwenye kitako ni minene, lakini imepangwa kwa kuzunguka, na hivyo atasema hili ni jua, lakini kwa uhalisia ni pembe tatu ambazo zimepangwa katika hali ya kuzunguka. Lakini pamoja na kufananisha, mtoto anajifunza vitu kwa mwendelezo. Kile ambacho alikifahamu jana anaongezea na elimu nyingine leo, anapata kitu kizima ambacho kinamsaidia kuelewa jambo fulani. Lakini kama hana mwendelezo, ni vigumu sana kwake kupata elimu au maarifa fulani ambayo unatamani aweze kuyapata. Kwa hivyo kwa mfano akiona nguzo, ukitaka kumfundisha herufi H, H herufi kubwa, anakumbuka nguzo za nyumba zilivyokaa na kisha zikakatwa, zikawa zimeunganishwa, anaziunganisha kwa urahisi na herufi H. Na hivyo kwa kupitia wazo la nguzo za nyumba ambazo zimesimama na kisha zikapitishwa mstari katikati au bimu nyingine ikapita katikati, huyu mtoto anaweza akaielewa herufi H kwa urahisi zaidi ukilinganisha na ambapo hana kitu kingine kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo inawezekana isiwe halisi ile picha anayofikiria, lakini macho yako na akili yake inaleta mwendelezo ambao kwa uhakika unawezekana usiwe wenyewe. Lakini anajifunza vitu vya karibu kwanza na kisha ndiye anavifahamu vile vya mbali. Usihangaike na kuweza kufundisha elimu ya mbali kubwa. Unasema, unajua nilipokuwa kule Ujerumani mwaka 68. Kwanza mwaka 68 ni mbali. Yeye 68 hiyo haielewi. Unavyoelewa mwaka 68 anavuta picha, hisia zinaenda 68 kukoje? Alafu unaeleza Ujerumani hajawahi kufika na haelewi. Kwa hiyo ni vizuri kuelezea vitu anavyovifahamu kwanza, na kisha ukieleza vile vya mbali vinaweza vikafahamika zaidi kwa sababu ya uzoefu wake alionao katika mazingira aliyomo. Lakini pia unapoongelea ndugu, unapoongelea shangazi yako, tumbo moja na baba wa kule kijijini Same. Sasa shangazi yako tumbo moja na baba, tena wa Same, Same kwenyewe hajawahi kwenda, tena shangazi yake, tena tumbo tena moja na baba. Unaweza ukashangaa ukamwacha bado anawaza tumbo, wewe umefika kwenye story kwamba alifanya hivi na hivi, lakini yeye amebaki anaendelea tumbo moja, tumbo. Maana yake tumbo moja ni kwamba waliungana matumbo au tumbo moja maana ni nini? Hivi walikuwa ni mapacha au tumbo moja maana yake? Kwani kuna watu wanazaliwa matumbo mawili? Kwa hiyo unaongea maneno makubwa na mtu ambaye uwezo wake bado ni mdogo na uelewa wake ni mdogo sana kiasi cha kuweza kuhusianisha. Kwa hiyo vitu vilivyo vya karibu vinaweza vikaeleweka zaidi kwa urahisi zaidi kwa huyu mtoto na akavihusianisha na kupata picha ya jumla kuliko vitu vilivyo vya mbali sana ambavyo ni vya dhahania au kufikirika. Lakini uzoefu mwingine ni mtawanyiko au mkusanyiko. Vitu vilivyotawanyika havieleweki vizuri kichwani mwa mtoto. Ndio maana katika madarasa, katika shule, watoto wanakaa kwa mstari wakiwa wamepangwa wawili wawili kwenye dawati au mmoja mmoja kama shule ina utamaduni wa kutumia viti na meza. Kwa hiyo ikiwa huyu mtoto anajifunza katika mazingira yaliyotawanyika, mazingira yasiyojipanga vizuri, hata uwezo wake wa akili pia jinsi anavyopokea zile taarifa unatawanyika. Naomba nikutie moyo ewe mama, ewe mzazi unayenisikiliza na ewe baba, kwamba chumba cha mtoto kinahitaji kipangwe. Kabati lake la nguo lipangwe, nayo ni shule. Viatu vya mtoto vipangwe, na yenyewe ni shule. Yaani vitu vikishakuwa tu katika mpangilio, tayari ni shule kwa yule mtoto. Unausaidia ubongo wa yule mtoto kujipanga na kupanga mafaili yake vizuri kule ndani kuliko akiwa katika mazingira ya hali ambayo imetawanyika. Sebule yako ikae katika mkao ambao ni shule, mtoto aone kiti hiki kimekaa upande huu na ua hili limekaa upande huu, labda kama kuna televisheni imekaa upande huu. Na utashangaa ukibadilisha mfumo ndani ya nyumba, mtoto wako atakuwa wa kwanza kukwambia kwamba leo mama kuna kitu umebadilisha, hiki mbona huwa kinakaa hapa? Maana wamezoea kuishi maisha ya mpangilio, maisha ya ratiba, maisha ya mfuatano. Sasa anapokaa katika chumba kichafu, nguo zimetupwa, kitanda hakitandikwi, Chumba chake cha kuchezea ni hovyo, nguo zimening'inia juu, zimening'inia juu kwenye henga, nguo zingine zimening'inia wapi, kabati lake ni hovyo, viatu vimesambaa, masufuria kule jikoni yamesambaa, vikombe vimesambaa. Kwa hiyo huyu mtoto anakuwa katika mazingira kama yale, hata ufahamu wake juu ya kupanga mambo na kupanga kumbukumbu ndani ya mafaili ya kichwa chake zinakaa vibaya. Kwa hiyo kupanga chumba chako, kupanga chumba cha mtoto, kupanga nguo za mtoto sio swala la uamuzi, ni lazima. Kwa kufanya hivyo ni elimu tosha kwa ajili ya kuboresha akili ya mtoto wako na utambuzi wa mambo. Sasa akikaa katika mazingira kama hayo, labda nikupe tu mfano kidogo kwamba dalili ya kwanza ya mweu au kichaa ni kutupatupa vitu ovyo, au kutembea na nguo chafu, au kubeba makopo. Ukikutana naye kabeba mizigo mingi na makopo, unasema huyu mtu anahitaji kupelekwa Mirembe huyu, kwa sababu tu ya mkao wake alionao. Utamkuta amevaa lindala libovu, amevaa nguo libovu, labda amebeba mizigo begani, ni mchafu mchafu, nguo zingine zinaning'inia. Unasema aha, huyu akili yake imeanza kuwa ndivyo sivyo, kwa sababu umemuona muonekano wake. Kwa hiyo huyu mtoto, inawezekana mama unayenitazama na kunisikiliza, umeshaandaa kichaa fulani bila kujua, kwa kumweka katika mazingira yasiyofaa. Kwanza kwa kumwacha mchafu siku nzima, kwa kuweka nguo zake, anapotaka nguo ya kuvaa anahangaika haipati, zingine zilianikwa ziko kwenye kamba, zina wiki hazijatoka pale, zingine zilitupwa mahali hazijafuliwa. Anapotafuta kitu gani avae, anaona hakiko mahali pake, akili yake haiwezi kujifunza. Kwa hiyo elimu unayomfundisha, unavyofundisha havikai vizuri, maana ndani ya akili yake hajajipanga, vitu havijajipangwa vizuri kutokana na mazingira na uzoefu alionao. Kwa hiyo vitu vilivyopangika vizuri vinaeleweka kwa urahisi zaidi kuliko vilivyosambaa. Kwa hiyo mkusanyiko na mtawanyiko ni vitu viwili ambavyo vinakinzana na vinasababisha uelewa wa yule anayefundishwa usiweze kueleweka vizuri na hata kuathiri kujifunza kwake. Lakini maumbo yanayozunguka, maumbo yanayoonekana kama nimekwisha kuonyesha hapa kibuyu, nikaonyesha na mkasi, lile umbo linasaidia kufunua ufahamu wa mtoto ili kuweza kumsaidia aweze kuelewa vitu vilivyo mbele au vikubwa zaidi kuliko vile ambavyo alikuwa havijui vizuri. Kwa hiyo umbo linaweza likaleta jibu, likampa picha fulani mtoto ambayo anaifahamu. Hata unapoendelea kumuongelesha au kumwambia jambo fulani, kulingana na picha anayoiona haiendani na unachokisema. Kwa hiyo mtoto yule anabaki amechanganyikiwa badala ya kuelewa. Kwa hiyo jitahidi sana kile anachokiona na kile ambacho unakisema viendane. Mama unasema mwanangu kuwa mtulivu, lakini mama wewe hujatulia. Kelele ndio hivyo kama kawaida. Utundu utundu, mambo ya ajabu ambayo anayaona machoni hayaendani na kile unachomsisitiza yeye afanye. Kwa hiyo maumbo, sura ya kitu fulani inaleta taswira ya utambuzi fulani ndani ya akili yake haraka zaidi kuliko kile anachokisikia masikioni mwake. Kwa hiyo wapendwa, njia za kujifunza kwa watoto ndio hizo ambazo nimekwisha kuzieleza, lakini wanajifunza zaidi kwa kusikia kutoka kwa mama, kutoka kwa mlezi, kutoka kwa mtu anayemwamini kuliko wale wasioaminika kwa wao. Lakini pia wanajifunza kwa kuona sana. Anamuona kaka, anamuona dada, anamgusa, anaangalia tabasamu la mzazi machoni mwake, anaangalia tabasamu la mlezi wake. Linatoa elimu ya kutosha sana kuliko maneno ambayo wanaweza wakasikia kwa mbali tu. Lakini wanajifunza kwa kugusa. Kwa hivyo kutenda na kupitia uzoefu fulani katika kunusa, vyote hivyo vinaweza kuleta mguso. Kwa hiyo unapoongelea harufu nzuri, onyesha kielelezo cha harufu nzuri. Kwa mfano katika juma hili tumekuwa na mafundisho juu ya wakoma 10 katika wale watoto wa miaka 4 mpaka 6. Wakoma 10, basi uchora zile picha za wakoma 10, aonekane mkoma amerudi, amesema asante kwa Yesu. Na mtoto hata sahau kuona wakoma 10 ambao alichora yeye pamoja na mama yake au baba yake akimwelekeza jinsi ya kuchora. Kwa hiyo akigusa picha, akaiona picha, itamsaidia kuweza kuelewa zaidi kuliko maneno tu ya kuongea. Lakini kuna aina 4 za msingi za mitindo ya kujifunza. Kuna watu wanaojifunza kwa ubunifu au uvumbuzi. Watoto hawa wasaidiwe. Ni mbunifu, anaharibu redio nyumbani. Huyo ni mbunifu, usimchape. Muulize kwa nini alifungua ile redio. Zamani tulikuwa tuna redio zile za kufungua, sijui zinaitwa redio za mkulima au redio za nini. Lakini unashangaa mtoto kafungua mpaka kule nyuma kafungua kile kidude nje. Lakini leo tuna redio za subwoofers na zinginezo. Sasa zote hizo mtoto anataka achunguze. Hajui hawa watu wanaoongea wanatokea huku ndani ndani ya redio au wako mahali fulani. Kwa hiyo ni wachunguzi. Kwa hiyo kuna watu wanaojifunza kwa uvumbuzi au kwa kuchunguza sana. Tuwavumilie, tusizimishe karama zao kwa kuweza kuwakatisha tamaa wanapojifunza. Anapouliza maswali, mama au baba, kwa nini hiki kitu kiko hivi? Kwa nini kisingekuwa vile? Ruhusu yale maswali yaulizwe, na kama una majibu sahihi mweleze, ataelewa, maana yeye ndiye kauliza lile swali. Kwa hiyo toa sababu ya kujifunza mambo mapya anayoyauliza na umsaidie kumtia moyo. Kuna wengine wanajifunza kwa uchambuzi zaidi. Anaangalia mambo kwa kina, anapenda maelezo yaliyopangwa vizuri, yenye mfululizo, anachambua. Akikuuliza swali la kwanza anauliza, mama, hivi tulivyohamia kutoka Mwanza tukaja hapa, tulipanda basi gani? Au tulikuja na usafiri gani? Mweleze. Tulipita wapi na wapi? Mweleze. Anataka achambue, ahusianishe. Inawezekana kuna kitu amesikia labda kwenye redio au mtu amesema Singida. Sasa Singida imebaki kichwani, anataka ahusianishe na maswali kwamba Singida iko wapi? Je, nimewahi kufika Singida mimi katika maisha yangu kweli? Kwa hiyo anakuja na swali alilolianzia mbali kwamba tulivyotoka Mwanza tulipita wapi na wapi. Kwa hiyo ukishataja tu tulipita labda Shinyanga, tukapita Nzega, tukaja Singida, unamuona anatabasamu. Aha, angalau na mimi nimewahi kufika Singida. Kwa hiyo maswali yale yote yana maana katika kujenga ufahamu na kumbukumbu za mtoto na kumfanya awe mtu fulani katika maisha ya usoni kuliko kumkatisha tamaa na kumzimisha anapoonekana anauliza mambo mbalimbali. Kuna wengine wanajifunza kwa maarifa tu ya kawaida. Wanapenda tu kujifunza kwa kuingia katika mada moja, na ukimwambia maelezo mafupi anaeleza, anaelewa tu, wala hana shida. Na hivyo wanataka tu vitu ambavyo wanataka tu wajue atavitumiaje maishani. Elimu inayomfundisha leo, unapomwambia unapomaliza kusoma, kusanya vitabu vyako viweke pamoja. Anaambia, kwani mama nikiacha hapa itakuwaje? Mwambie ukiacha hapo si mahali pake. Na ukiacha hapo vitu vinatakiwa kupangwa ili viweze kueleweka vizuri na tuweze kuwa nadhifu, chumba chetu cha kusomea kiweze kuwa kisafi, na hivyo ondoa hapo, weka mahali pake, weka kwenye shelfu mahali pake, ili hata mdogo wako atakuja kusoma siku za usoni. Yote ni elimu ambayo itamsaidia huyo mtoto kuweza kushika maarifa na kuweza kuyaelewa vizuri. Lakini wengine wanajifunza kwa nguvu. Yaani utakuwa unafundisha unadhani hakuelewi, lakini unamuona anarukaruka, anacheza cheza mahali fulani, mbona unisikilizi? Lakini kumbe anakuelewa, anakusikia vizuri tu. Kwa hiyo kundi hili wanajifunza kwa kutambua wenyewe. Yaani akishaelewa sentensi moja, yanayofuata sio muhimu kwake. Ataelewa, ataelewa tu. Kwa hiyo jipe moyo tu kwamba anakusikiliza na anaweza kukusikiliza na anaweza kuelewa. Kwa hiyo wanapenda kuona matokeo na wanapenda kutekeleza wao wenyewe. Kwa hiyo unampotezea muda kuendelea kutoa maelezo mengi. Yeye anajifunza kwa nguvu na kwa haraka na anaelewa kabla hata wengine bado wanaendelea kuhangaika hangaika. Lakini nikupe tu angalizo kidogo rafiki, kwamba usitumie muda mrefu kumfundisha mtoto. Mtoto kuna kanuni ya msingi inayotumika kumfundisha au kumpa maelekezo. Upeo wa usikivu wa mtoto unapimwa kwa dakika kuhusianisha na umri wake. Yaani uwezo wa mtoto kusikiliza au upeo wa usikivu wa mtoto kwa kiwango cha dakika ni sawasawa na umri wa mtoto kujumlisha moja. Mtoto mwenye miaka 3 anaweza akakusikiliza kwa dakika 4 tu. Kwa hiyo anza na kitu cha msingi unachotaka aelewe, baadaye maelezo mengine yaweze kuwa ya ziada. Baada ya hapo ameshahama. Ndio maana unamuona unaongea naye huko anacheza na kiatu. Unaongea naye unaambia fulani fulani hivi na hivi, unamuona anatezea na vidole vyake, ameshahama mawazo, anamangamanga macho. Kumbe muda wake wa kusikiliza ulishaisha zamani. Kwa hiyo jitahidi sana ucheze na ule muda. Mtoto mwenye miaka 6 anaweza akakusikiliza kwa utulivu kwa dakika 7 tu. Yaani umri wake jumlisha moja ni sawasawa na dakika ambazo anaweza kukusikiliza. Kwa hiyo umri wake ule unaufanya kuwa dakika jumlisha moja zinakuwa ni dakika, jumla ya dakika ambazo anaweza akakusikiliza. Mtoto mwenye miaka 4 dakika 5. Peleka ujumbe wako ndani ya dakika 5, maliza hapo. Baada ya hapo yule si mwenzako tena, anaendelea na mambo yake ya kucheza. Kwa hiyo kuwa makini unapoendelea kumsaidia mtoto wako kujifunza, usimlazimishe kuweza kusikiliza wakati ameshamaliza. Jambo la mwisho, naomba nikukazie tu maarifa juu ya jinsi watoto wanavyoweza kufundishwa kazi. Kazi ni changamoto na hawapendi kazi kabisa. Jambo la kwanza, watoto wanapenda ratiba ya mambo. Yaani usianze kufundisha kazi kabla hujatrain au hujaanza kufundisha ratiba. Cha kwanza ni ratiba. Kwa Kiingereza wanaita to do list. Yaani ni mambo gani ambayo unataka yakamilike kwa leo. Nataka ubrush viatu vyako vya shule, ufanye homework, ule chakula, uoge na usafishe chumba chako. Yawe kwenye ratiba. Ukishamaliza ratiba, yanayofuata ni rahisi kuweza kuyafundisha. Kwa hiyo Atajua kwamba kazi zangu mimi za leo ni, kwa sababu hata kule shuleni ndio maana tuna vipindi kwamba kipindi cha kwanza ni Kiswahili, kipindi cha pili ni hisabati, kipindi cha tatu ni kipindi fulani. Wamezoea hivyo na wanatii, na kengele inagongwa wanajua ni kipindi fulani na wanafurahi kwenda kwa ratiba. Sasa akija nyumbani anakuta hakuna ratiba, matokeo yake anaishi maisha ya kawaida kabisa, na wewe unahangaika kumrudisha katika njia iliyo sawia. Kwa hiyo watoto wanapenda ratiba ya mambo. Mfundishe, mwekee kila ratiba, ratiba ya kukunja shuka lake, ratiba ya kutandika, ratiba ya kufanya kila kitu. Zote hizo ratiba zitamsaidia mtoto huyo aweze kuipenda kazi. Lakini jambo la pili naomba nisisitize kitabu cha Mithali 6 mstari wa 6 mpaka wa 11. Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, ukusanya chake chakula wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo mkumbushe mtoto wako kwamba kufanya kazi kwa bidii ni kuwa kinyume na tabia ya uvivu. Tabia ya uvivu Mungu haipendi. Mungu mwenyewe sio mvivu, amefanya yote na akakamilisha katika ukamilifu wake. Na hiyo mkumbushe tu kwamba uvivu ni tabia isiyofaa. Kwa hiyo mtoto huyu ambaye tayari umeshamfundisha ratiba, anatamani kujua ratiba ya kuwalisha wanyama kama wapo nyumbani, kama kuna kuku, kuna paka au nyau, kuwepo na ratiba. Anatakiwa wapende wale wanyama. Watoto wengine wanawapiga mbwa, wanawapiga nyau, wanawapiga, hawawapendi. Mzazi ana wajibu wa kumfanya huyu awapende wanyama wa kila aina, awathamini na kuwajali. Lakini jambo la pili, anajua ratiba ya kutandika kitanda chake. Katika siku nzima ile ratiba uliyompangia, hili ambalo unaliona haliwezi liingie ndani ya ratiba. Ajue ratiba ya kutandika kitanda, ajue ratiba ya kucheza na wenzake kwa dakika fulani, ajue ratiba ya kupanga sahani mezani. Katika umri tu mdogo wa miaka 6, miaka 7, hizi kazi wanaweza wakasaidia kabisa nyumbani. Lakini watoto wengine wanapenda kukimbia bila kuvaa nguo. Ajue kwamba kuvaa pia ni sehemu ya hitaji. Haya, kupiga mswaki. Hawapigi mswaki. Unaweza kanaamka tu kanazunguka kwambia chukua mswaki upige, yani mtavutana mpaka wakati mwingine unamchapa. Amesahau hahitaji. Lakini ikiwa kwenye ratiba unamwekea max. Yaani unaweza ukaandika kiorodha kizuri, kazi, max alizozipata na mwishoni aina jumla ya max zake na zawadi gani unaweza kumwekea. Kwa hiyo unaweza tu ukachora hata nyota mwishoni, au unachora vile vipicha vya hisia vile. Unachora mduara, unaweka mdomo kama C amekasirika, C iliyolala, C iliyogeuka amefurahi, na vimacho unadonoa du du kwenye ule mduara wako. Natamani ningekuja na karatasi hapa nikakucholea. Kwa hiyo yule mtoto akiona ile picha anaona kwa kweli kama ni kupiga mswaki leo nimepiga vizuri, maksi zangu nimepewa 10 ya 10, na mwishoni unamwekea kale kaalama ka picha ya uso wa duara wa mtoto, kajicho kamedonolewa pale na C iliyogeukia juu juu ya ule uso, inaonekana mtoto fulani amekaa pale anafurahi maana mambo yametimia. Lakini kusafisha meza baada ya chakula ni ratiba ya mtoto mdogo anaweza kufanya. Lakini kukusanya ile midoli yake aliyokuwa anachezea na makopo yake yote anayochezea ni ratiba. Lakini kuweza kukusanya nguo chafu alizozivua akaziacha zingine labda katika mlango wa kutokea bafuni ni ratiba. Lakini kukusanya basi vitu alivyovitumia, sahani, mifuko yake ya madaftari anayotoka shule nayo, ikusanye uweke mahali pake, ni ratiba ambayo mtoto anahitaji. Lakini vile vile wakati mwingine basi kusoma pia iweze kuwa kwenye ratiba, kusoma nyumbani. Lakini vile vile habari ya kuoga, watoto hawapendi kuoga, inaweza kuwa katika ratiba. Sasa utavifundishaje hivi vyote kwa uzuri? Ni mada yangu inayofuata, nitakwambia utaanza na nini na utaishia na nini na matokeo yake ni nini. Bwana akubariki. Nimekutajia tu vitu vinavyoweza kuingia katika ratiba, lakini utavifundishaje kwa huyu mtoto avipende na vithamini na thamini kazi? Ni mada yangu inayofuata. Bwana akubariki sana. Tuweze kuomba. Bwana na Kristo wa neema yote, asante kwa kuwa nasi katika vipindi hivi. Tunapoendelea katika mada zinazofuata siku nyingine tena, kuwa nasi Mungu wa mbinguni. Mbariki mtumishi wako anayenisikiliza na kunitazama. Mbariki na watoto wake na familia yake.
Mtazamo wa kazi ukapate kuwa chanya kwa yule mtoto pale nyumbani. Ndivyo tuombavyo katika jina lako Yesu, amina.